Linda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Methali 4 mstari wa 23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Wakati ambapo Mungu alipokuwa anasema, alikuwa anamaanisha uhai. Uhai ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu, na moyo umezungumzwa kama kiini cha uhai. Moyo unapoharibiwa, uhai huwa mashakani. Ni kiungo muhimu sana kuliko viungo vingine vyote unavyovifahamu, kwa sababu ukiwa hauna pesa unaweza ukasurvive, lakini moyo wako ukiacha kufanya kazi ukasimama ghafla, uhai wako hautaweza kuendelea kwa sababu moyo umepata shida. Na moyo tunautafsiri kama injini kwenye gari. Injini inapoharibika, gari halitaweza kwenda tena. Kwa hiyo moyo una umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Moyo umeshikilia uhai wa maisha ya mwanadamu. Hakuna jambo ambalo linaweza likawa sawasawa kama kukiwa na itirafu ndani ya moyo. Hakuna mtu ambaye anaweza akatoka mbali kwa lengo la kuja kukusaidia kulinda moyo wako. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Jukumu la kulinda moyo ni jukumu la mtu mwenyewe binafsi. Kufanikiwa ama kutokufanikiwa katika ulinzi wa kuulinda moyo wako ipo juu yako. Utachukua hatua gani kwa lengo la kuweza kuutunza moyo wako ili uwe salama? Kuna vitu ambavyo wewe kama mwanadamu hautakiwi kuwa navyo. Nitarudia, nilishawahi kuzungumza hapo nyuma, lakini nitarudia kwa faida ya wale ambao hawajawahi kusikia hili somo au kujifunza. Stress, msongo wa mawazo. Unapokuwa na msongo wa mawazo, hiyo shida inakwenda kuathiri moyo wako. Kama moyo wako ulikuwa unafanya kazi vizuri, kitendo cha kuruhusu kuwa na msongo wa mawazo kinakwenda kupunguza nguvu ya utendaji kazi kwenye moyo wako. Watu wengi wanaougua maradhi ya moyo mara kwa mara, sio wao tu, kuna visababishi ambavyo vinapelekea wao kupata hiyo shida. Utakuta mtu hali ya kuchukia chukia. Unaweza ukawa unazungumza na watu lakini ukajikuta ni mtu ambaye umechukia, nayo inakwenda kuleta shida kwenye moyo wako. Kukosa amani nayo sio nzuri. Chagua maisha yako, maisha ambayo una uwezo nayo, maisha ambayo unaweza kumudu katika hiyo hali. Epuka kung'ang'anizia vitu ambavyo hauwezi kuvifanya, iwe leo au kesho. Epuka, kwa sababu kadiri jinsi unavyozidi kujipush kufanya vitu ambavyo unaona kabisa kwamba haviwezekaniki, vinakwenda kuleta madhara kwenye mfumo mzima wa moyo wako. Chagua maisha rahisi, maisha ambayo hata iweje mtu hawezi kuja kukupa stress. Chagua na Mungu akusaidie sana. Yaani, epuka kujishindanisha uwezo na watu ambao unaona kabisa kwamba wamekuzidi kila kitu.
Epuka kujishindanisha nao. Wao waache waendelee na maisha yao, na wewe endelea na maisha yako. Maradhi asilimia kubwa ni ya moyo. Sasa imepelekea nini? Maradhi ya moyo hayaangalii kwamba wewe una hela, wewe hauna pesa, maskini, unajiweza, haujiwezi. Maradhi ya moyo hayaangalii hicho, yanaweza akamfika mtu yoyote. Hata kama una marafiki, kwa asilimia kubwa marafiki waliokuzunguka wakiwa ni watu ambao hawakupi amani, watu ambao kila wakati wanakupa msongo wa mawazo mara kwa mara, achana nao. Ukiwa na marafiki ambao kila wakati wamekuwa ni watu wa kukuvuruga, leo umesikia hili kutoka kwao, kesho umesikia lile, achana nao, kwa sababu kadiri jinsi utakavyokuwa unaendelea kuwachukulia na ndivyo anavyozidi kuongeza madhara ndani ya moyo wako. Na katika moyo hatuhifadhi maumivu. Mtu anapoumia, anapokwazwa, anapokumbwa na jambo lolote la hatari, kwanza hisia za maumivu zinakimbilia kwenye moyo. Sasa tunapokosea ni pale ambapo tunazipokea. Unapohisi kuna hisia, kuna vitu ambavyo vinakimbilia katika moyo wako, vinakufanya upoteze amani, furaha yako iweze kuondoka, usiruhusu hayo mambo yaweze kuingia ndani ya moyo wako. Kuyaingiza ni rahisi, lakini kuyaondoa ni kazi. Na jambo lolote ambalo umeliweka moyoni haliwezi kutoka kirahisi kama lilivyoingia. Kuna taratibu mbalimbali zifuatwe ili uweze kuwa sawa katika mazingira ya aina nyingine. Moyo ni kiungo muhimu sana, na ndio maana tunahimizwa kuwa linda sana moyo wako, kwa kuwa ndiko sehemu ambapo zitokazo chemichemi za uzima.